Hey, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Bana, leo ni Tuesday, so for us it's a choice day and we made a choice kwa ngoma ya Only ya kwake Nicki Minaj ambayo alimshirikisha Drake, Lil Wayne pamoja na Chris Brown. Ngoma hii ilitoka Oktoba 28 mwaka 2014 kutoka kwenye album ya tatu ya kwake Nicki Minaj ambayo aliipa jina la Pinkprint. Album hii ilitolewa chini ya record label ya Young Money Entertainment, Cash Money pamoja na Republic Records. Only ilishika nafasi ya 12 kwenye chati za Billboard Hot 100 ya Marekani, lakini pia ikashika namba 1 kwenye chati za nyimbo za Marekani za R&B pamoja na hip hop. Hivyo ikamfanya Nicki Minaj kupata nafasi ya 4 kwenye chati kubwa na kufanya msanii wa kwanza wa kike wa rap kufanya hivyo. Wimbo huu ulipata cheti cha triple platinums kutoka kwa Recording Industry ya Association of America. Wimbo ulipata nomination ya the best rap collaboration kwenye tuzo za 58 za Grammy. Hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo ngoma hii iliweza kupata katika mwaka huo toka 2014 mpaka 15. 2019 Minaj aliwahi kusikika akisema kuwa aliporecord Only alifikiria sana nani amweke kwenye chorus, na bahati nzuri akampata Chris Brown. Sa Chris Brown alipotoka kuweka vocal zile, Minaj pale akasema kwamba this is a hit man, akajua kabisa hii ni hit, na ukizingatia kwa kipindi kile Chris alikuwa kwenye peak nzuri. Sasa kwenye chorus pale kuna mstari ambao Chris Brown anasema kwamba sparkles in the air like the 4th of July. Sasa hii hapa ndo sababu ya kwa nini leo tumefanya choice ya ngoma ya Only. As you all know kwamba leo ni tarehe 4 ya mwezi Julai mwaka 2023. Sasa katika historia, Julai 4 mwaka 1976 ni siku ambayo azimio la uhuru lilipitishwa huko Marekani na Marekani ikawa taifa huru rasmi. So happy Independence Day, America. So today sparkles will be in the air because it's 4th of July. Yeyo, mi naitwa Whitney Wanda. Usisahau kusubscribe na Manara TV. Keep it rocked.